Hii ni Choice Sports. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Baada ya sakata la jana la goli la Tabora United kukataliwa na waamuzi, Jemedari Saidi ameibuka na kusema kuna shida mahala, mwamuzi msaidizi hata hii offside ya kuiona pia. Ligi imeingia wakati mgumu sana ambako michezo mingi ambayo ingeweza kuwa mechi za kawaida zimegeuka kuwa mechi ngumu kutokana na mazingira kadha wa kadha. Mfano mechi ya Simba na Tabora United iliyopanda daraja isingeweza kuwa mechi yenye presha kubwa kwa namna yoyote kama Simba wangekuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa au hata washapata nafasi ya pili. Lakini hali halisi ya sasa ambapo Simba wanagombea nafasi ya pili zaidi kuliko ubingwa na inaonekana hata nafasi ya pili kuwa ngumu. Mchezo wake na Tabora inayopigania maisha yake popote pale ni mchezo mgumu, haswa kutokana na matokeo ya hivi karibuni na performance ya Simba. Kuwapanga waamuzi wa kawaida kwenye mechi hii yenye presha kubwa ni kuwatafutia kisadada kisicho na sababu, lakini pia ni kuitia doa taasisi inayosimamia na kuongoza mpira TFF bila sababu za msingi. Mechi ile au akina Amina Kyando na wasaidizi wake wachanga ni kujitafutia shida tu. Ndiyo, Amina Kyando nafahamu kwamba ndiye mwamuzi bora wa kike nchini kwa sasa na anayefuatiliwa na FIFA kama mwamuzi atakayekuja kuwa bora zaidi, lakini tunasahau kwamba anachezesha wanaume kwenye mechi yenye presha. Basi kwa nini asitafutwe wasaidizi wazoefu wamsaidie kikamilifu panapotokea shida au utata? Kwenda kumtwisha wasaidizi, kwenda kuwatisha wasaidizi wasio na wazoefu ni kumpa tatizo zaidi. Angalia huyu msaidizi nambari 1 wa jana akufika kwenye mstari kuona kama mpira ule wa shuti la Najimu limevuka mstari, lakini ameshindwa hata kubaini kwamba Edwin Balua alikwisha otea kabla hajapokea mpira ambao ulipiga ukasababisha kona iliyozaa bao la kwanza la Simba. Kwenye VAR isingesaidia, ingesaidia, lakini sidhani kama ilihitajika kwenye hili tukio, ila Kibendera mwenyewe ndo alikuwa hana analojua au ana maelekezo. Kamati ijiangalie wakati huu walala salama, mnajitia aibu na kuiaibisha TFF na ligi, pengine watu kutokana na ugumu wa mechi na sio vingineo. Haya ni maneno ya Jemedari Saidi akiendelea kukazia kwamba kuna shida kwenye uamuzi, kutafsiri matukio ambayo yanatokea katika viwanja, ambapo mechi ya Simba dhidi ya Tabora, Tabora alizulumiwa goli halali, goli ambalo angelipata huenda lingemweka sehemu nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Nini maoni yako, nini mtazamo wako hiki ambacho amekizungumza Jemedari? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu ya Choice Sports, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.